Mtoto ukiona umemwelekeza anazingua, chukua bakola piga, kwa sababu Biblia inasema usimnyime mtoto mapigo. Yaani unapochukua fimbo na kumtandika mwanao, unachukua fimbo na kumwasha fimbo mtoto, unaondoa ujinga ulioko kwenye ubongo wake, unaondoa matango tango, unaondoa mambo ambayo si nimekwambia ubongo wa mtoto unakuwa mweupe. Kwa unapochukua kafimbo unamcharaza kwenye vikalio, tap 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 tap, unapomcharaza tayari unapandikiza kitu kwa lazima kwenye ubongo wake, maana si anakuwa asikii. Sasa ukichukua kafimbo ukamwasha, usipige kama unataka kumtegua nyonga tena, unamchapa fimbo za kawaida ta, ta, we, kwa nini? Mtoto anakaa vizuri. Sasa watu wazazi wengine hata kupiga hawawezi. Mtoto anamwambia bwana, nenda kanunulia kitu dukani, sitaki. Na mzazi bwana basi kasema hataki. Yaani mama unakuwa kama mama au mzazi unakuwa kama umelegea kama mlenda bwana. Hapana, usiwe hivyo. Mtoto aende kwa amri. Ukitaka osha vyombo, ukifanya kwa lazima. Mtoto akizingua, chukua fimbo muwashe. Ukimwasha tayari mtoto akili inakaa vizuri. Ukimlea katika mazingira ya namna hiyo mtoto wako, hata atakapokuwa mzee atakuwa anakukumbuka, atasema da, baba yangu alikuwa nuksi kweli, alinilea vizuri, ni angeniacha tu mimi ningepotea, ningekuwa mshenzi. Mwingine anasema da, shangazi yangu yani angeniacha mimi ningekuwa mwenda wazimu mpaka leo, lakini kwa sababu alikuwa mkali, kwa sababu alikuwa ananitreat vizuri, ananionya, ananigonga stiki, mpaka sasa hivi nimenyooka. Asante popote pale alipo. Unajikuta mtu unamshukuru mjomba wako, unamshukuru baba yako, unamshukuru mama yako, hata kama alishakufaga miaka mingi, lakini unasema asante mama, popote pale ulipo, ulinilea vizuri. Tayari mtu huyu anasema labda ni mtu mzima, lakini bado anakumbuka malezi ya baba na mama yake, ya shangazi yake, ya bibi yake, ya mtu yoyote ambaye alimlea, bado anayakumbuka. Kwa huyu na mtu wa namna hii, watoto wake atawafundisha, wadogo watoto wa watoto wake atawafundisha, kwa kizazi kizima kitakuwa kizuri. Lakini ukimkosea mmoja tu, akiwa mshenzi mmoja, basi umeharibu kizazi kizima. Maana yake mtoto anaiga maisha ya wazazi wao. Yaani maisha ambayo tunaona watoto wanaishi mara nyingi ni wanaiga yale ya nyumbani mwao. Kama nilivyokuambia, mtoto anaweza akamimina tusi mpaka ukashangaa, anatoa wapi matusi? Lakini ukifuatilia nyumbani mwao, ndani ya nyumba wanamiminiana matusi.